Recaps ya mahali ambapo nilianza, ni wale hawakuwaweza kushikanisha, alafu baadaye niweze nikaanza mahali nataka kwenda kuanza. Mahubiri ambayo nilikuwa nahubiri last Sunday, nilizungumzia juu ya, ilikuwa ni katika Jeremiah 2 verse number 1, ambapo kichwa chake cha ujumbe au mada yake ukipenda ilikuwa "The church is on process towards perfection." In other words, we are not yet perfect, but we are, the Holy Spirit is working towards our perfection. Na hivyo nikaweza kunukuu kitu ambayo nimeongeza hapa kidogo hapa, inasema the Holy Spirit is the potter and we are the vessel. Roho Mtakatifu ndiye mfinyanzi kwa sasa, ndiye ameachiwa kazi. Yesu akasema hatatuacha kama mayatima, bali atatuachia Roho Mtakatifu ili akaweza kutukumbusha na zaidi yote hata kutufundisha mambo ambayo yako na yale yatakayokuja. Kwa hivyo Jeremiah 18:1 na nukuu kwa haraka nikipita tu inasema, "This is the word that came to Jeremiah from the Lord." Verse number 2. Go down to the potter. Na pengine mtaikiwa kwa runinga alafu mtakuwa mnaona penye inaenda pale, wale wanaangalia Kiswahili. This is the word that came to Jeremiah from the Lord. Verse 2. Go down to the potter's house, and there I will give you my message. Verse number 3. So I went down to the potter's house, and I saw him working in a wheel. Verse number 4. But the pot he was shaping from the day was marred in his hands. So the potter formed it into another pot, shaping it as seemed best to him. God has got power over the clay. The clay cannot question the potter. Job chapter number 5, verse number 17. Aliweza kuthibitisha hii akisema, Blessed is the man whom God collects. So do not despise the discipline of the Almighty. Verse number 18 of Job 5. For he wounds, but he also binds up. He injures, but his hands also heal. Romans 12, verse number 2. Sema, do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve that God, approve what God's will is, his will is his good, pleasing and perfect will. Colossians chapter number 3, verse number 5. But to death, no, put to death, therefore, whatever belongs to your earthly nature, sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry. Verse number 7 of Colossians chapter number 3. You used to walk in these ways, in the life you once lived. Verse number 8. But now you must rid yourself of all such things as this anger, rage, malice, slander, and the filthy language from your lips. Nakumbuka hapa ndio nilidumu sana nikienda kumalizia juu ya matamshi na namna ambavyo watu wanga wanatumia lugha mbaya, na nikajaribu kueleza ya kwamba mara nyingine tunajikuta kwamba tunajibu na mtu anafikiri anajibu tu, lakini kumbe ndani yake kenye kinatoka kwa kinywa chake ni matusi. Mtu akikwambia si, inamaanisha kwamba tayari amejibu akiwa rude. Na rudeness ndio hii maandiko hapa inazungumzia mambo yake kwamba and filthy language from your lips. And then leo ningetaka kuguza sasa sehemu fulani hapa katika verse number 9 kuna kitu ambayo iliguza pale pia inazungumzia pia the spirit of deception. Na leo hapo ndio nitaongea sana, yani kuna ile roho ya watu kuongea uongo, eh? Verse number 9 inasema hivi, do not lie to each other, Since you have taken off your old self and its practice. Maybe kwa mfano sasa hapo ninafikiri tukianza kwa wale wanaoweza kwa mtandao au kwa runinga, msiambiane uongo, kwa kuwa mmemvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. No, Paulo anajaribu kuwakumbusha kanisa la Wakolosai ya kwamba kuna mambo tumeanza hapo, tumeona kwamba kuna mambo ambayo tunastahili kujua wewe, ambayo tunastahili kuondoa. Tumesemaje pale pa namba 8? But now you must rid yourself of all such things as this: anger, rage, malice, slander, and filthy language from your lips. Akasema tutajibu hiyo kwa maana tuliongea last Sunday. Alafu verse number 9. Hapa ndio nataka kuongea na tutairefusha kwa mapana. Do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practice. Kumbe kama wewe umeokoka na bado una tabia ya kusema uongo, inamaanisha kwamba haujafua utu na tabia zile za zamani. Ninaposema kufua utu ni kumaanisha tulitoa mambo ya kale na tukaweza kumvaa Kristo. Leo hii tuwabadilisha nguo, lakini mwili ni ule ule. Lakini nguo katika kila wakati ambapo unapovaa uko tofauti. There are times you find yourself casual, wakati mwingine you are official, na unajikuta kwamba maybe kuna mahali unaenda lazima ujue kwamba maana naenda mahali fulani, unaenda kwa je, huwezi kwenda hivi hivi. Lazima ujipange kwa sababu unajua hapo ni mahali pa heshima. Na kama unaenda shambani, basi wavaa mavazi ya kwenda shambani. Kama waenda kulala, kuna mavazi ya kwenda kulala na yanafanana na huko. Ukiyavalia utoke nao katika barabara, watu watakuwa na kusheki na kuuliza kama kichwa yako ni nzuri, kwa sababu huwezi kutoka na nguo ya bedroom utembee nao hadharani mbele ya watu, kwa sababu ndio maana inaitwa ni ya kulala. Lakini kama ni ya kutembea, unaivalia na kila mtu anaona uko sasa uko na manake imeundwa ikiwa ni ya kutembea nayo. You cannot, if you fight me, maybe let me put it this way. Sasa nimetoka na suti yangu na tai, alafu hata mke wangu huyu anione ya kwamba naingia tu, namwambia naenda kulala, alafu anikute nimevaa suti na nimevaa na tai nimefunga, atajua mzee kwani alikuwa amekunywa, na mimi nafikirianga kwamba yeye ni pasta, kwa sababu anawezaje kuja akaingia kwa kitanda na suti na viatu na anasema kwamba naenda kulala. In other words, kila jambo lina maeneo yake. Ndio maana wakuta kwa mfano kama ni wale ambao wanafanya kazi ya udaktari, utawakuta wavalia zile magwanda ambayo zinalingana na kazi. Ikiwa kwamba ni mtu ambaye ni pengine ni engineer au mechanic au pengine yeye anahudumu katika maeneo ambapo alijua ni hatari, kuna mavazi ya maeneo hayo. So leo hii Paulo anawaambia Wakolosai ya kwamba maana umefua utu ule ambao ni wa kale, eh? Kuna mambo ambayo yanadhihirisha utu wa kale, na ukiwa umeuvalia watu watajua tu, watasema huyu anaonekana hajakombolewa. That is the language. Lakini kama iwapo utakuwa unaweza kudhihirisha hali ya uzalendo wako na maisha yako mapya, maana maandiko tazama yasema ya kwamba katika I think it is the book of Corinthians, chapter number 5 inasema nini? Ya kwamba ya kale yamepita na tazama sasa mambo ni mapya. Sasa yamaanisha hauwezi kuwa kwamba mambo ya kale yamepita na wewe bado unadumu katika mambo yale ambayo ni ya kale. Kama yamepita, basi lazima basi ubadilike. Si mtu aseme amina. Kama iwapo wewe mwenyewe kuna mambo ambayo uliachana nayo hayastahili kuonekana kwako. Kama wewe utu wa kale, maana ni wa dunia na huku umemfaa Kristo, wewe ulikuwa umejaa matusi kwa kinywa, leo hii lazima kuwe kuna mabadiliko, lazima kuwe kuna utofauti. Kama wewe ulipokuwa katika ulimwengu ulizoea mazoea ya uongo, maana ulimwengu uongo si shida, na hata leo wewe waendelea kudanganya. Fua Huo utu ambao una uongo au marongo ukipenda, uachane naye na halafu aanze kuwa mtu ambaye anaweza kuwa msema haki. Si mtu aseme amina. Kitu ambacho kinachofanya watu wasiaminike, it is our habit. Ile tabia zako ndio zinaongea, matendo inaongea sana kuliko maneno. Action speaks louder than words. The way you conduct your affairs, they express or display whom you are. Matendo yako ndio inasemanga wewe ni mtu kama mtu wa kuaminika au si mtu wa kuaminika. Let me give you an example. For instance, si mimi niliandika kitabu cha Malachi hii verse number 3, verse number 10 au verse number 8 hapo juu, haiko hapa lakini verse number 10, number 8, number 8, number 9 inasema kwamba unirudie. Alafu watu wanauliza tukurudiaje? Hivyo ndivyo maandiko inauliza. Alafu wanauliza kwamba je, ni Mungu anauliza. Mtu anaweza kumwimbia Mungu au kumdanganya Mungu. Maybe you can put that one, verse number 8, so that I can be able to see, because I'm talking about Malachi chapter number 3 verse number 8. Inasemaje hapo? Inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Umeniibia zaka na dhabihu. Ukifuata hiyo sehemu inaongea na watu wa Mungu. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba kuna watu ambao wamefua utu ule wa zamani na bado tabia ni zile zile ambazo za zamani. Kumaanisha kwamba ni kama walifuka na nguo zingine ambazo waliokuwa stahili kuacha kule nje au kule ng'ambo ndio waweze kumdhihirisha Kristo. So in verse number 9 nasemaje? Verse number 9. Verse number 9 nasema nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Lakini ukisikiza hapo inasema kwamba mnirudie nami nitawarudia. So Mungu anaongea na watu wake, na maana anaongea na watu wake ni kumaanisha kwamba kuna namna ambavyo wanavyoishi au mazoea ambayo wanaozoelea ambayo ni chukizo au kero mbele za Mungu na au mbele ya Roho wa Mungu, sababu Roho wa Mungu ndiye ambaye aliyenena kupitia kwa nabii Malachi. So katika hili inaposema in verse number 8, verse number 9 ya hiyo Colossians chapter number 3 now. Colossians chapter 3 verse number 9. Inaposema, yeah, do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practices. I like the word, with its practices. Umeondoa ule utu wenu wa zamani pamoja na tabia zake na mazoea yake. Kiswahili chasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmefua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Are you aware that you cannot claim to be a Christian and you still continue being the same? It cannot happen. It cannot work. Haiwezi ingiana. Ni kama kuchanganya maji na mafuta. Lazima mafuta yataenea juu ya maji. Haiwezi ingiana naye. So leo hii wapendwa, kuna namna na kuna tabia ambazo twastahili kuishia kama kanisa na kama waamini ambaye tunayemwamini na tunakiri ushaji wa Mungu. In Psalms chapter number 34 verse number 11. In Psalms chapter number 34 verse number 11. Na nukuu hapa kitabu atoe pale kwa runinga inasema, come my children, listen to me. I'll teach you the fear of the Lord. Hapa maandiko yanasema sikizeni, njooni kwangu wanangu, na nitawafundisha namna ya kumcha Mungu. Aha, okay, Kiswahili kimewekwa pale. Nasema njooni enyi wana, munisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Kama mtu yuko tayari na unataka kujua, The best place to learn from ni kwa darasa, lakini kwa makusudi ya kupata ndio mpate ujumbe ambaye ninaendeleza. Ilikuwa tunaongea juu ya Jeremiah chapter number 18 na ndio bado naendeleza. So hapa inanukuu na inasema kwamba njooni enyi wana mnisikilize. Hapa Jeremiah 18 imesema neno la Mungu likamjia Jeremiah na kumwambia aende katika nyumba ya mfinyanzi. Sasa hapa anasema njooni enyi wana munisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. So tunatakikana tuende katika nyumba ya mfinyanzi. We need to go to the house of the potter. Na tukishaenda katika nyumba ya mfinyanzi, dada yangu, kubali kusurrender. Toa mwili wako kama dhabihu, washa Roho akufanyia kazi, washa Roho wa Mungu akufinyange. Kama kuna matusi, Mungu ayatoe ndani yako. Kama mlimi wako umezoea kuropokwa na kuongea mambo ambayo ni machukizo, Roho wa Bwana na akahusike nayo. Ndio maana Isaya ilibidi kwamba Roho wa Mungu aje amhudumie katika kaa la moto, na akauguzwa katika midomo yake, na baada ya hiyo ikatakazika, na mara akasema sasa nitume. In other words, alikuwa amesema nakaa miongoni mwa watu ambao wana midomo michafu. Leo Mungu anatuambia hapa, njooni enyi wana munisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. We are in the potter's hands. Tuko katika mikono ya mfinyanzi, na anataka tuweze kutakazika. Anataka turekebike, watu ambao wanaweza kuundwa wakaudike, ili kwamba tukaweze kumletea yeye sifa, yeye ambaye hajaweza kutufia. Si mtu aseme amina. Yaani Mungu ana mahali ambapo anataka twende, na kuna namna ambavyo anavyotaka tuishi, na hata Roho wa Mungu hatatulia mpaka wakati ambapo tutakapokubali kusikiza na kutii sauti ya Mungu. In verse number 12 of Psalms 34 inasema, whoever of you loves life and desires to see many good days. Imagine. Eh? Aya 12 inasema kwamba ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apate kuona mema. Eh? Alafu tunaenda katika verse number 13. Sikiza kama unataka kuona mema. Anasema pale, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Lugha nyingine nasema uongo. Hila ni uongo, yamaanisha kwamba waongea ubatili, waongea haumaanishi. Mnajua kuna watu ambao ni wengi sana ambao wana mazoea kwamba anaweza kusema lakini hatendi. Mtu anaweza kuahidi lakini hatekelezi na hatimizi. Mtu hata anaweza kukuambia kitu na kabisa anajua kwamba ni uongo anakuambia. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa maandiko yamesema uzuie ulimi wako. Wacha nianze na hiyo verse number 12. Inasema whoever of you loves life and desires to see many good days. Eh? So verse number 13 ndio inasema keep your tongue from evil and your lips from speaking lies. Kama unataka uishi maisha mema na yenye baraka na uweze kubarikiwa maishani, jiepushe na hii midomo ambayo inasema hila au ulimi ambao unaosema mabaya, na ni mdomo. Na ninapendezwa na hii aya 13, keep your tongue from evil and your lips from speaking lies. Na aya 12 inasema kama unataka kuona siku nyingi na siku njema ambazo zimebarikiwa, kama unataka uishi maisha yenye baraka, kama ungetaka hatua zako ziweze kubarikiwa, kama ungetaka kazi zako zibarikiwe, kama ungetaka upendezwe na Mungu au Mungu aweze kukupenda, dadangu, lazima ujiepushe na midomo yenye hila au midomo ambayo inasema uongo. Si mtu aseme amina. We must practice righteousness. We must be just in our thinking, in our doing. Katika hali ya kuwaza na kutekeleza na kutenda, lazima tuwe watu wenye haki. Na kama unataka ubarikiwe maishani na ufurahie maisha mema, jiepushe na midomo yenye hila, midomo ambayo inaosema uongo.
Kuna mtu ambaye anaweza kukudanganya na anakuangalia hivi kwa macho yote na hawezi kuona haya. Lakini dada, ndugu yangu, ningependa kusema Mungu anachukizwa hata kama mwanadamu hawezi kujua kwamba unadanganya, lakini Mungu anajua kwamba unadanganya. Eh? Proverbs 12 verse number 19. Mithali 12 na aya ya 19 inasema hivi: keep your tongue from evil and your lip from speaking lies. That is Proverbs chapter number 12 verse number 19. Eh? Mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Eh? Yeah. Truthful lips endure forever, but a lying tongue lasts only a moment. Kwa lugha nyingine, ukweli utadumu milele. Si mtu aseme amina. Na ukweli utasimama, lakini uongo ni kwa kitambo tu na utagunduliwa. Na wakati ambapo utakapokuja kugunduliwa, utakuwa mwenye aibu kubwa. So leo nasema jamani, sisi tuzingatie ukweli, maana maandiko yasema mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. When you try to tell lies or to cheat, it's just for a while. And then uongo wako utakuja kujulikana. Lakini kama unasema ukweli, ukweli wako na ukutetee. Jina la Bwana libarikiwe sana. If you believe and stand in truth, truth will stand for you. Mungu atasimama na wewe na Mungu atakupigania hata wakati ambapo kabisa, iwapo pengine ya kwamba wengine watakuwa kinyume chako, Mungu atakutetea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. In verse number 22 of Proverbs 4, nasema ni kwa kimombo hapa, inasema the Lord is detests lying lips, but he delights in men who are truthful. Eh? Swahili pale inasemaje? Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndio furaha yake. Si mtu aseme amina. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndio furaha yake. Dadangu, ndugu yangu, angalia sana, usije ukawa kwamba ni mtu ambaye unaongea tu kiholela holela bila kujali maneno naongea kana kwamba yatakuja kuzingatiwa. If you utter or you give a promise or rather maybe a vow, na unasema kwamba utafanya au utatekeleza, kabla hujatamka fikiria mara ya pili. Si mtu aseme amina. Afadhali useme by the way, mnipe nafasi niende nikafikiria, na mimi baada ya hiyo nitakuja kuwajibu. Lakini kutamka nitafanya, nitaenda, eh? You know, na Kenya basho nachosema kabisa haumaanishi. Alafu baadaye unasema kwamba ngai, sijui kwa nini nisema hiyo kitu, kama ningejua singesema. Unajua, ukishasema umesema. Na ndio maana hapa maandiko inasema midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndio furaha yake. Kama unataka Mungu akupende na akufurahie, simamia ukweli. Si mtu aseme amina. If you believe in truth, God will be on your side. Lakini kama unaamini uongo, basi elewa kwamba baba wa uongo ni shaitani. Eh? Yesu akatamka hayo alipokuwa anaongea na Wayahudi ya kwamba shetani amekuwa baba wa uongo. Maana amekuwa muongo tangia mwanzo. Alafu pia amesema ni baba wa ni muuaji tangu mwanzo. Leo inataka kusema jamani, ni ya muhimu tukaweza kuzingatia na kutafakari na kutafuta ni nini yaliyo makusudi na mapenzi ya Mungu, ili kwamba tusije tukafedheheshwa au kuaibishwa. In Genesis chapter number 32 verse number 26. Mungu ana uwezo wa kugeuza na kuweza kuondoa uongo katika vinywa vya watu au mazoea ya watu. Genesis 32:26. Bado naongea juu ya Jeremiah 18, ambapo naongea juu ya yule mfinyanzi. Mungu ana uwezo wa kukuuda na kukubadilisha ili kwamba uache kusema uongo. Si mtu aseme amina. Genesis 32 verse number 26. Inasema pale, then the man said, let me go, for it is daybreak. But Jacob replied, I will not unless you bless me. Hapa unakuta kwamba maandiko inasema tunaongea juu ya Yakobo wakati alipokuwa akitoka kwa mjomba wake Labani na anarudi sasa. Imagine ameweza kusema urongo na yeye alienda kule akadanganywa pia. Kama mjuavyo, tumeelezwa hapa kwamba mambo hii ikiwa itafanyika, ujua kwamba inaweza itazaa matunda yake. Yakobo alidanganya ndugu yake Esau, naye alipokwenda kule kwa mjomba wake pia alidanganywa na alilipa mara saba. Sasa hapa tunakuta ni kurudi anarudi, amebarikiwa kutoka kule anarudi, lakini bado jina lake halijabadilishwa, bado yeye ni Yakobo, hajakuwa kitu kingine. Kwa hivyo kama alikuwa muongo ni muongo, kuna uongo wake bado unaandamana pamoja naye. So katika hii twasikia akasema niashe, ni malaika hapa, niashe niende, maana kunapambazuka. Akasema sikuashi usiponibariki. Hapa ni mahali ambapo yeye alipokuwa ameweza kuambia familia yake wafuke na yeye abaki nyuma, alafu ndio aweze kutafakari na kuweza kutafuta uso wa Mungu. So katika hii twapata ya kwamba sasa malaika alipokuja wamemenyana naye usiku kusha na kunaenda kupambazuka, na malaika anasema kwamba amwache, maana alikuwa amemshika na amekataa kumwachilia. In verse number 27 inasema, the man asked, what is your name? Jacob, he answered. Yule jamaa walipomenyana kabisa, maana ni malaika maana hapo mwanzo tumekuta kwamba amesema sikuachi mpaka unibariki. Kumbe shida ya Jacob ilikuwa ni jina, alafu kando na jina pia iliandamana na tabia. Na hapa sasa ndipo ambapo sasa alipokuwa na ameenda tayari amedanganya ndugu yake na ameenda kwenye anaenda kwa mjomba wake kubarikiwa Labani, na sasa kule akaenda pia akadanganywa tena vibaya sana. Ile kitu ambayo alilipa ilikuwa ghali, haikuwa rahisi hata kuliko nafikiri karibu kuliko ile ya ndugu yake. Sasa hapa maandiko inasema kwamba aliamua kabla hajakutana na ndugu yake Esau ambaye aliyemdanganya, kwanza akutane na Mungu ili Mungu aweze kunena kitu juu ya maisha yake. Si mtu aseme amina. Sasa hapa tunakuta kwamba verse number 27 akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Huyu ni malaika. Na ni vizuri kujiuliza kama basi huyu jina lake alikuwa anaitwa Yakobo. Kabla sijaendelea mbele niulize, jina ya Yakobo ilikuwa inamaanisha nini? Eh? Hiyo ndio jawabu ambayo nataka kuwapa hapa, ndio tupate answer. In verse number 28 inasema, then the man said, your name will no longer be Jacob. Kwa nini jina lake ibadilishwe? Alafu anaongeza anasema, but Israel. Hataitwa tena Yakobo bali Israeli, because you have struggled with God and with men and have overcome. So hapa ningependa tafsiri kusema Jacob means deceiver, or if you like it, cunning or conscious. What does the meaning of the word Israel mean? Inamaanisha Israel means transformed or blessed one. Israel, huyu Yakobo amesemekana akibadilishiwa jina, maana Yakobo ni Yakobo na Yakobo ni muongo, ni conman. Jina likibadilishwa lazima mambo yabadilike. Kwa hivyo jina lake akabadilishwa kabla, sasa hautakuwa unaitwa Yakobo, bali sasa utaitwa Israel, ambayo ukitafsiri manake inamaanisha ni mbarikiwa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanaishi maishani mwetu, mazoea, na kuna tabia zingine ambazo tunakutana nazo kama hizi. Manake najaribu kuongea juu ya uongo na juu ya transformation, na nimewaambia tunajaribu kuaddress Jeremiah 18 verse number 1, ambapo imetueleza kwamba Jeremiah alipelekwa katika meza ya mfinyanzi. So Jacob alielewa mwenye kufinyanga ni Mungu, na hivyo ameshalipa deni, maana ameenda na amedanganywa, akalipa mara saba.
Na sasa anarudi na anataka kurudi kwa ndugu yake, maana tayari yeye amebarikiwa. Lakini ile jina yake bado inadumu. He is still a deceiver. He is still a con man. Na alimenyana na Mungu usiku mzima mpaka jina lake likabadilishwa. Si mtu aseme amina. Kama kuna tabia au kuna hali ambazo wewe una mazoea yake na ni kero ambazo haziwezi kumpendeza Mungu, si ufanye maamuzi, si ujitenge kama vile Yakobo alivyojitenga na familia yake. Si ukae mbele za Mungu na mwambie Mungu ya kwamba Bwana, katika ile hii najua mimi ni mdhaifu, mimi ni mnyonge. Maeneo haya mimi nimejaribu lakini yamenilemea, yamenishinda. Lord, may you intervene. Na kwa Mungu yote yanawezekana. Si mtu aseme amina. In other words, kama kuna hali au kuna mazoea ambayo wewe mwenyewe umezoea na ni machukizo, na ndani yako ukiangalia unajua kwamba yanakuvunja moyo, yanakufanya ujisikie kwamba haustahili, mtafakari Mungu na Mungu atakubadilishia. Hallelujah. There are people who suffer addiction. Ina ni mambo ya pombe, kusema mambo ya uongo. Wale wengine ni mambo ya kulevya. Wengine ni madawa ambazo zinatumika za kulevya. Wengine mtu hawezi kuona kitu ya mtu awashe. Wengine hata ni kumuibia Mungu, maana hata kumtolea Mungu saka hawezi kumtolea Mungu saka. Na mtu anasema unajua mimi hujaribu na nimeshindwa. Wewe ndio umeshindwa, lakini Mungu hajashindwa. Si mtu aseme amina. If at all it has been complicated or difficult to you to change or to transform, with God all things are possible. Kenye kinafanya tubadilishwe ni tuondolewe utu wetu wa kale na tuvalishwe utu wema. Na utu wema ukishaingia sasa hautajilazimisha. It will be a way of life. Itakuwa ni sehemu ya maisha. Si mtu aseme amina. Maana ukishabadilishwa si umebadilika. Lakini kama hujabadilika wewe ni ule ule ule. Jacob knew that nobody else can be able to change or transform his way of life or his nation. It's only the Maker. Leo inataka niwaambie kwamba Roho wa Mungu anabadilisha watu. Roho wa Mungu ananenea watu. Roho wa Mungu anaonya watu. Roho wa Mungu anataka kurekebisha watu. Si mtu aseme amina. Kama unaweza kukubalika kama jinsi tumesoma katika kitabu cha Mithali ya kwamba kama unataka kufundishwa, unataka kuelimishwa na ungetaka utolewe katika uchochoro wa aina fulani au hali fulani ambayo wewe mwenyewe ni machukizo maishani mwako, just go before God. Tell God to intervene. Na ninakuambia kwamba mambo yatabadilika. Si mtu aseme amina. Hata kama kuna tabia ambazo haziwezi kubadilika. Juzi, sijui kama ni jana au ni juzi, nilikuwa nasikia ushuhuda. Na ushuhuda huu ulikuwa wa kijana ambaye kwanza walikosana na wazazi, alafu akaanza kuvuta bangi. Kwanza alisema alikuta mahali kumeanguka, kanaita kwa nini kale kanaanguka kale kamwisho, kanaitwa nini? Aka kamwisho wakati kama mtu hajamaliza alafu anaanguka. Filter ni ya sigara. Kabangi hakanaga filter. Kakisha kunywa kama mtu alitumia pengine akawasha, sisi tulikuwa tunaitaga tu kusema hapo. Yaani kameanguka chini, sasa kamebaki pale. Jamaa akaja akachukua na ni mwanafunzi. Alafu akisha akaashakuwa anajua ni nini anakuta. Alafu akaanza kushika anatoa kipilipili. Hivyo hivyo akaendelea mpaka sasa ikawa kwamba ni mazoea, na akawa kwamba sasa anaweza kwenda kutafuta hata mahali ambapo inauzwa sigara, bangi.
Sema hata madawa ya kulevya, na anasema kwamba hata angekunywa hata hakuna mtu angejua kwamba mtu, maana alijua namna ya kukanganya. Anaenda anatumia, kuna vitu vingine anasema mimea alikuwa anaingiza kwa mdomo, na akishaweka kwa mdomo huwezi jua kama alikuwa ametumia hiyo vitu. Lakini with the time, maana nilipenda ushuhuda wake, baadaye huyo jamaa alikuja akaokoka. Si mtu aseme amina. So akasema kwamba ile tabia zake alizokuwa nazo aliachana nazo. Hata ninakumbuka kuna mahali alisema kwamba walioana na msichana fulani ambaye alikuwa kipenzi chake, alafu kumbe yule msichana naye alikuwa na mazoea ya ulevi. Wakati walipokuwa na shukuana, wakaambiana kama tutakaa pamoja lazima tuachane na hii kitu, na ikawa kwamba yeye amefanya maamuzi na ameasha, lakini huyu rafiki yake msichana akaendelea na ulevi. Wacha niwaambie, Mungu anajua kubadilisha watu, maana anabadilishanga watu. Na leo ninaamini ya kwamba yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na usije ukasema kwamba washana huyo, huyo ni mtu wa bangi, huyo ni mtu wa madawa ya kulevya, huyo ni mlevi, ni mtu wa pombe. Kwani kuna mtu alizaliwa na pombe? Nyinyi wa mama, maana ndio mnazaanga. Kuna mahali mlikuwa nyinyi mnyonyeshe mtoto pombe wakati amezaliwa? Si ni mnapeana nyonyo? Na kama wewe ulimnyonyesha wako bangi, tuambie, unajua mimi niliona mama fulani akinyonyesha wake bangi. Kwani kuna wengine niliona kama wale wa street, unakuta kwamba anavuta ile gamu na anakuja kuleta mtoto naye avute pia, sasa asielewe kile. Lakini nataka kuamini kwamba kama ni mtoto ambaye amezaliwa sawa sawa na amelelewa kisawasawa, hizi zingine ni tabia ambazo zinajitokeza. They just manifest themselves in a way that nobody can be able to understand. Mtoto ambaye umelelea unakuta kwamba ameanza tabia zingine katika nyumba. Si Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini bado nasema kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. With God all things are possible. So katika hiyo ningependa niweze kuangalia katika Acts chapter number 5 verse number 3. Matendo ya Mitume 5 aya 3. Nasema hivi, ujue hii mambo ya uongo ni baya na inaweza leta shida na inaweza kuleta maangamizi. Then Peter said to Ananias, that is Acts 5:3. Then Peter said to Ananias, how is it that Satan has so filled your heart that you have lied to the Holy Spirit and have kept for yourself some of the money you received for the land? Imagine, Roho wa Mungu anasimama na anajitetea. Hapa ni katika kanisa la mwanzo, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Mungu kupitia katika Roho Mtakatifu ananena akimtumia Petro, na hapa maandiko inasema kwamba katika hiyo Acts 5, then Peter said, Ananias, how is it that Satan has so filled your heart that you have lied to the Holy Spirit? Kumbe wakati mwingine tunamdanganyanga Roho Mtakatifu. Imagine, wewe unafikiri unadanganya watu au unadanganya pasta au unadanganya mzazi au unadanganya mumeo au mkeo au mwanao au jirani yako au kiongozi wako, lakini Roho wa Mungu anaona. So hapa ilikuwa ni katika matoleo. It was in giving. Wakati huo kanisa walikuwa wakiuza mali yao. Unakuta mtu anaenda anauza. Mtu wa kwanza wa kuuza alikuwa anaitwa Yusufu Arimathia. Alipoenda akauza kishaka chake, akaleta mali yake akaiweka miguuni pa mitume. Naye Anania na mkewe Safira, maana walikuwa washirika, wakaona na hii inapendeza. Alafu walipoenda wakauza yao, badala ya kuleta walichukua nusu wakaleta. Na hapa wale waliokuwa wanauza walikuwa wanauza wanaleta yote. Sasa yeye aliuza na ingine akabaki nayo. Sasa nauliza, Roho wa Mungu anahusika nini na hii mambo? Na kwa sababu ya kwamba kama ni mtu aliuza yake na akagawa ingine akatoa ingine akabaki nao, kulikuwa na shida gani? Jamani, kama ikiwa kwamba kitu kimekuwa dedicated ya kwamba ni cha Mungu, Mungu anadhamini sana moyo ambao unaotoa moyo katika moyo wa utukufu. If you give, With a heart that is rejoice. Yaani moyo wako unatoa katika hali ya ukunjufu na unaashiria kwa sababu ya kwamba ni kupendezwa, ulipendezwa, si msukumo. Eh? Kuna watu wengine wanatoanga hata kama ni matoleo, hata kama ni saka, anatoa kwa sababu wengine wanatoa. Usitoe kwa sababu wengine wanatoa. Toa kwa sababu unajua ni kwa nini unatoa. Kama ikiwa kwamba unajua kwa nini unatoa, hautasukumwa. Si mtu aseme amina. Kama unajua ni kwa nini unatoa, hautasukumwa. Hata leo hii tuna mchango kwa ajili ya mjengo. Kenye unatoa usitoe kwa ajili ya kusukumwa. Toa kwa sababu moyo wako umetambua unamtolea Mungu. Si mtu aseme amina. If you know and you believe that you are giving for the sake of the kingdom of God, hata Roho Mtakatifu anajua. Hapa Anania hakujua, yeye aliangalia kama jinsi ambavyo watu wanaweza kuwa kanisani. Ah, huyu Petro si ni mtume tu, si ni mtu tu kama sisi. But I don't know how Petro ilivyomjaza akaja akamconfront yeye, akamwambia sikiza. Tumetoka pale kwa Kiswahili. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya dhamani ya kiwanja? Jamani, Mungu anaonanga hata tukitoka nyumbani, anajua penye tunawaza. Yeye anajua kenye unapatanga kama umeajiriwa, kama umeandikwa. Yeye anajua kenye unapatanga kama unafanya biashara. Mungu anajua kenye ulipewa na mtu fulani ambaye alikupokeza kwa sababu ya kwamba ati amekutambua tu akasema ati akubariki na kenye alikubariki nacho. God knows. He is a God of justice and you cannot deceive God. So hapa hata imagine maandiko haisemi ya kwamba tumemdanganya Mungu. Kwa nini shetani ameujaza moyo? Nataka niwaambie, shetani ndiye baba wa uongo. Si mtu aseme amina. Kama utafika mahali udanganye, ujue kwamba shetani amechukua nafasi. Na kama iwapo unasema ukweli, Roho wa Mungu anafanya nini? Anakuongoza. Jina la Bwana libarikiwe sana. But when you try to lie, to cheat or to lie, already the devil has taken control, and therefore you are under control of another master. So Petro anajaribu kumwambia Anania, ujue sasa hapa si Roho wa Mungu, na sasa si wewe. Shetani amekuingia kama alivyomwingia Judas ili kwamba aende akamuuze Yesu. Si mtu aseme amina. So leo kuna uwezekano kumbe shetani anaweza ingia hata muamini. Kumbe shetani anaweza kutumia na kummislead muamini na akafanya mambo kinyume na makusudi ya Mungu, lakini Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani it is the will of God that we live for God and practice righteousness. We practice righteousness. Eh? Hiyo ni Acts. In Colossians chapter number 3, verse number 10. Colossians 3 verse number 10. Inasema, and have put on. Sasa namalizia hiyo Colossians, maana niliunganisha hizo katikati hapo tusiweze kusupport. Colossians 3:10. And have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its creator. Ndio maana nimeongea nikasema kwamba tuko katika meza ya mfinyanzi. So hapa katika Wakolosai 3 aya ya 10 inamalizia hapa baada ya kusema tufue utu ule wa zamani. Inasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Je, mnajua kwamba Mungu ndiye anajua kwamba tunastahili kuishi maisha aina gani? Mungu hakuumba waongo, hakuumba wenye dhambi. Si mtu aseme amina. Mungu hakuumba watukanaji, lakini ni kitu kingine ambacho kimekuja kikawekwa ndani ya watu na wakaanza kufanya mambo kinyume na mapenzi ya Mungu. So hapa Paulo anamalizia kwa kusema, baada ya kusema atukufua utu wa kale, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. God desires that we may change, we be transformed to the common good of the Creator. Mungu ana kusudi langu mimi kama Mwai. Mungu ana kusudi lako wewe kama wewe.
Na kuna lengo ambalo Mungu analenga maishani mwako na matarajio ambayo anatarajia maishani mwako. Si mtu aseme amina. So leo hii Paul amejaribu kukasia kuonyesha ya kwamba kuna baada ya kuondoa utu wa kale, then lazima tudhihirishe utu upya. Na utu upya una matokeo yake. Maana tuko katika mikono ya mfinyanzi, na mfinyanzi ni Roho Mtakatifu. In John chapter number 8 verse number 12. Nataka niende ndio nikimalizia. In John chapter number 8 verse number 12. John 8:12. Yohana 8 na aya 12. Nasema, when Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but you have the light of life. Swahili chasemaje? Basi Yesu akawaambia tena, akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kama unamwamini Yesu au ufuata Yesu, na yeye amesema ndiye nuru ya ulimwengu, mbona tena wapatikana watembea katika giza? Kwa nini unaonekana tena wafanya mambo kinyume na nuru? Unajua, unapoongea mambo ya giza ni kumaanisha unafanya mambo ya kiujanja, mambo ya uongo. Eh? Yaani ndani yako unajaribu kufanya mambo ambayo si ya haki, mambo ambayo si ya ukweli. Eh? In 1 Peter chapter number 2 verse number 4. Petero wa kwanza waraka mlango wa pili na aya 4. Nasema hapa kwa Kiingereza NIV. As you come to him, the living stone rejected by men but chosen by God and precious to him. Kiswahili kinasema pale, mumwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu liteule lenye heshima. Let's go to verse number 5. Verse number 5 nasema, you also like living stones are being built into a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Hapo Kiswahili chasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Si mtu aseme amina. Neno hapa nasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Bado tuko katika mikononi au nyumba ya ufinyanzi. Hapa sasa tumepelekwa katika nyumba na mfano wa mjenzi, kama mawe. Yaani tuko pale, mjenzi ndiye anajua penye mawe yale ambayo yanafana inastahili kuwekwa kabilo namna gani, na yeye ndiye anashoga, alafu ndiye anakuja anailainisha ndio iwe nyumba. Ndio hii nyumba iwe penye iko, si mawe tu ilikuwa inawekelewa, inawekwa, kuna revo, kuna hiyo kabilo ambayo huanga inawekelewa kuhakikisha kwamba ukuta uko sawa umesimama, ili kwamba kuhakikisha hiyo nyumba haiwezi kuanguka au jiwe haliwezi kuanguka ovyo ovyo, maana mawe hayo yamekaliana sawa sawa. Jamani, kuna namna ambavyo Mungu anataka tuundwe ndio hii nyumba ya kiroho iweze kukamilika. Si mtu aseme amina. Yaani we are not yet there, but we are being perfected. Tunaendelea kuundwa ili kwamba tuweze kujenga nyumba ya Mungu ya kiroho ambayo inaweza kukubalika. So the word is, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. So tunaendelea kujengwa tukubalike, ndio ibada zetu ziweze kuwa zinakubalika mbele za Mungu. Mnajua kuna watu ambao wanaweza kutoa ibada na ibada hizo hazina matokeo. If you want to see God and you see the manifestation, yani matukio na matendo ya Roho Mtakatifu katikati yetu, lazima tukubali kurekebishwa. Si mtu aseme amina. Yaani tukubali Roho wa Mungu atuweke jinsi ambavyo anavyotaka tukae. Na kama tutakubali, bila shaka tutamtolea Mungu ibada ambazo zinaweza kukubalika katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Ephesians chapter number 4 verse number 13. Kumaliza naenda kumaliza sasa. Ephesians chapter number 4 verse number 13. Ephesians chapter number 4 verse number 13 nasema, until we all reach unity in the faith and the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of fullness of Christ. Eh? Nasema nini pale? Hata na sisi zote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo ya kimo cha utimilifu wa Kristo. Wacha niseme hivi. Unajua, inapotumia hii msemo ambayo imesema kwamba unapofikia ukamilifu, eh? Imesema pale nini? Wacha nirudie tena. Hata na sisi zote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. So hapa tunakuta kwamba kuna mahali ambapo tunatakikana tufike, kuna kiwango ambacho lazima tuweze kufikia, na hatuwezi kama hatutaweza kuzingatia mafundisho. Si mtu aseme amina. Kama hatukubali kufinyangwa, utakuta kwamba watu wana imani tofauti. For instance, si ajabu kwamba tunaweza kuwa tuko hapa kanisani, kuna watu wanaamini kwamba tunamtolea Mungu zaka, na kuna wengine hawaamini. Je, unaona kama tumeambatana katika kiimani? Si hawa watu wako tofauti? Manake hawakubaliana kenye tunaamini. So the wordings are, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hiyo kimo hatujafika. We are working, the Holy Spirit is actually working towards perfection. Anatuelekeza ili kwamba tukafikia ukamilifu, jinsi ambapo Mungu angetaka tuweze kutimiza makusudi yake, na zaidi ya yote kusiwa kwamba kuna maswala au vacuum katika hali ya imani ambayo tunaiamini. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika aya ya 17, katika aya ya 17 inasema hivi, Ephesians 4. So I tell you this and insist on it in the Lord, that you must no longer live as the Gentiles do, in the futility of their thinking. Eh? Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Ni vizuri kwamba tukaweza kuwa na malengo sawasawa ambayo yanaweza kumletea Mungu utukufu. Don't allow ulimwengu wa leo. Unajua siku hizi nachanganga penye watu utasikia ulimwengu leo wana criticize, eh? Unasikia wanaongea vibaya sana mambo ya kanisa, wanaongea vibaya sana mambo ya wachungaji. Kama wewe huna msimamo sawasawa, kuna uwezekano utawasikiza. Na kama huna msimamo sawasawa, kuna uwezekano utaanguka. Na kama huna msimamo sawasawa, utaasha njia za ukweli na uanze kusikiza ubatili. Si Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko imesema kwamba tuachane na njia ya mataifa, na hata katika nia na ubatili wa nia zao, maana mawazo ya ulimwengu ni kinyume na makusudi ya Mungu. In Isaiah 49 verse number 15. Isaiah 49 verse number 15 inasema hivi, can a mother forget? Nimewambia nikumaliza namalizia. Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget. Si mtu aseme amina. Nimewaambia kwamba tuko katika mikono ya mfinyanzi. Na Mungu hapa anajaribu kuongea katika kitabu hiki cha Isaya.
Nilikuwa naongea juu ya hawa kabila ya Yuda, na ananena hapa, anasema, can a mother forget the baby at her breast? Kama kuna mahali mtoto analelewa na kuundwa ni katika nyonyo, maana mtoto hajui kitu kingine. Akitaka kulala nyonyo, akitaka kula maana hajajua kula nyonyo. So hapa maandiko inauliza, na ni Mungu anauliza kupitia katika nabii Isaya, anauliza, je, kuna uwezekano ya kwamba mwanamke anaweza kumsahau mtoto ambaye ananyonyesha katika kifua chake au katika titi lake? Alafu anauliza and have no compassion, na asiwe na huruma juu ya huyo mtoto ambaye amezaa, yaani yeye mwenyewe amezaa huyo mtoto. Though she may forget, I will not forget. Wazo ya kwanza tumepewa ni vigumu sana mama kusahau mtoto ambaye amezaa, lakini nitawaambia kuna uwezekano. Juzi niliangalia mama fulani akihojiwa, ana hawa wanaitwa children home, ambapo nakuta kuna tutoto kwa aina fulani twingi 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 twingi, na yeye si alizaa hawa watoto, lakini yeye amechukua watoto katika ile nyumba aweze kuwashughulikia na kuwahifadhi ili wakue waweze kuwa watu kama sisi. Sasa akaulizwa, watu wengine akasema kwenye wanaokotangwa, kwenye wanatoleangwa, na ndio aletewe hapa ndio aweze kuwalea mpaka wanakuwa watu. So kuna uwezekano, there is every likelihood kwamba mama anaweza sahau na mtoto ambaye amezaa. Lakini hapa Mungu anamwambia Isaya, bali mimi siwezi kusahau na watu wangu. So leo nataka kusema jamani, Mungu ana nia na kusudi kwamba tufanye malezi yaliyo bora ili kwamba tuweze kukulia wokovu, ili kwamba tukaweza kufanana naye, na ili kwamba tukaweza kufurahia matunda ya wokovu. Si mtu aseme amina. Hatukuokoka tu tukae bwa. Mungu anatamani kwamba tukue tu wote tuwe watu ambao wanaweza kutegemewa. Sasa kama mama anaweza sahau, Mungu anasema hawezi sahau. Hata kama mama anaweza, Mungu hawezi sahau. This one reminds me, maana kumaliza na maliza. Miaka kadha wa kadha pale Lenana, kuna mahali ambapo kuliokotwa mtoto akiwa amefunganywa akatupwa huko kwenye kichaka. Alafu alipofungwa akatupwa kule, dogi ingine sijui ilikuwa inatembea, Mungu anaweza tumia chochote. Ikaenda huko ikamkuta akiwa ameshikwa, sijui dogi ni nyama. Alafu ikashika nini ile ikabeba, haikuuma, ikabeba ikatoka naye kule, sasa inarudi. Unajua dogi kama amepata mawindo anafikiri kwamba ni mawindo analeta kwa boma, kumbe anaokoa mtoto. Na huyo mbwa alipewa heshima zake, na sikio walimpa jina wakamuita mkombozi. Mimi nataka kusema mama amesahau mtoto, lakini dogi imetumiwa imuokoe mtoto mpaka inaitwa mkombozi. Today I want to say as the Bible puts it, jamani, kuna uwezekano mwanamke anaweza sahau mtoto ambaye amezaa na amezalisha, ananyonyesha kwa titi lake, lakini Mungu anasema kwamba hatatuacha kama. Na kama hatatuacha inamaanisha kwamba jamani, tunyenyekee mikononi mwake, tukubali atuunde. Kama ni kunyonya, tunyonye katika titi lake. Si mtu aseme amina. Kama ni kulishwa, tulishwe na yeye, maana hatatupa sumu, na wala yeye hatakubali tusikie baridi. Yeye hatakubali tuangamie. Yeye hatakubali tuwe na njaa. Hatakubali ya kwamba uishi kuwa mtoto ambaye ni wa kuchekelewa. Si mtu aseme amina. It is the desire of a parent, a normal parent, to ensure that the kid is brought up in the most acceptable manner. Ni mapenzi ya mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wake amelelewa katika malezi yaliyo bora. Si mtu aseme amina. So leo nataka kusema Mungu ana nia na mawazo ya kutuunda. Roho Mtakatifu yuko kazini. Dada yangu, Mungu akinena nawe usinishukie. Kama Mungu amekuonyesha unyonge wako, usianze kusema pasta, maana mimi sikujui, lakini Mungu anakujua. Na kama Mungu amekuona, sema niko hapa Bwana. Mungu ni rehemu, Mungu nihurumie, Mungu niokoe, nisaidie. Isaya akasema mimi naishi katikati ya watu wenye midomo michafu. Mara Makerubi wakatoka juu na kaa la moto, ikaja likawekelewa katika mdomo wake, akatakasika. Na kutoka hapo akasema, Bwana alipouliza nitamtuma nani? Isaya akasema niko hapa Bwana, nitume. Na mara Isaya akatumwa. Ndio maana tunaweza kupokea unabii. Bwana asifiwe sana. Huu unabii hapa tunaosikia wasema kwamba hata tuasha, it is as a result of cleansing ambayo ilitumiwa kwa moto. Isaya akakubali kutakaswa ili kwamba aweze kutumika. Leo hii Mungu anataka kukutumia. Hata wewe Mungu anataka kukutumia, lakini ni lazima ukubali uweze kufinyangwa. Jina la Bwana libarikiwe sana, ili utoe unyonge na utu ule wa zamani, na ili Mungu aweze kuonekana. Aya 16 hapo ndio mwisho, inasema hivi, maana na conclude hapo. Inasema, see I have engraved you on the palms of my hands, your wall are ever before me. Inaposema I have engraved you on the palms of my hands, inamaanisha ni kama shamba. Mungu anataka akufinyange mpaka uwe kenye unataka uwe, maana uko katika mikono yake. Alafu anamaanisha anasema, See, I have engraved you on the palms of my hands. Your wall are ever before me. Ya Kiswahili ishasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. It is the desire of God akufinyange. He molds you until you become what you want. Mtu aseme amina. Akufinyange mpaka uwe kenye Mungu anataka mpaka uwe.